Mungu wetu wa ajabu. Mungu wetu wa ajabu. Mungu wetu wa ajabu. Mungu wetu wa ajabu. Abecha Pungu, ombe ya babondo, ta ole ombe ya eta obe. Kya anya wanja wetu okya anye na okanya. Ta ole ombe ya eta obe, Abecha Pungu. Abecha Pungu. Tata. Wachelela wanja kolwa, wachelela okanyibwe. Ibeni ona lenge wanobe tata. Wachunde bole bobe boangama bole bobe. Ibeni ona lenge wanobe. Abecha Pungu. Abecha Pungu. Abecha.
Ni wewe tu Bwana Mungu wetu. Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, imba. Haleluya. Yeah. Ni mkuu, Mungu ni mkuu sana. Astahili sifa, astahili sifa Bwana. Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, tumsujudie. Anastahili, anastahili. Nani kama wewe Bwana? Ni mkuu sana, wa majina mengi, Alfa na Omega, ndiye Adonai, sifa zinaye, tumwinue. Tunakuinua Bwana, acha upokee sifa. Nani kama wewe Baba? Yo. Mungu wetu mkuu, Mungu wa maajabu, Bwana wa maishara ndiye astahili tumwinamie Bwana. Tunakusujudu Bwana, nani kama wewe Yawe? Unastahili Baba, yo. Tunakuinua Bwana, wastahili. Nani kama wewe Yawe? Yo. Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yote.
Ndivyo alivyo.
Mungu wetu ni mkuu kuliko falme zote.
Anastahili sifa.
Mungu wetu ni mkuu kuliko mamlaka yote.
Vitu vyote chini ya miguu yake.
Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Unastahili heshima. Unastahili kutukuzwa.
Ubembe Conference.
Nani angeturuhusu kufanya mkutano huu? Mida tulionayo, dakika tulizo nazo, siku kama hii, kimbunga na upepo uliovuma, nani? Ole mchunde mwami, ole mchunde abecha pongo, anyemu ole mwene ombe wetu, le ato obindamine mwami. Ole mchunde Yawe, tatae. Wachelela ibindaminwa, wachelela iye bwanyemu, ubuchunde bole nabo mwami, le ato obindamine wachelela. Ole mchunde abecha pongo, anyemu ole mwene ombe wetu, le ato obinda. Wachelela ibindaminwa ale ube. Nandabomba mulwa babombi obe Yesu. Nandabomba mulwa babombi iyo abecha pongo tuli mubindamina. Tuli ano akela lumba katata bya osoa kicha. Wamoni ne mangwete mano tamana itana to. Ibe mowe wa kulumba. Miuchumino ya ela. Ombe watoomya mitema. Watobwechile byoba na byaba. Twatenda mwakole isia tulumba katuli hano luno lusuku. Ngolo cha Bubembe chiki. Njiki cha Bubembe cha manya. Balanga msenge baiki. Luno lusuku lutole nalo lule lusuku lule ase mwibale lumbaka abecha pongo. Watokela mina elo lube lwetu. Twaloja anya na twalubindamina Yesu. Lumbaka twiki ube abecha pongo imsoshi. Ni atoma tole hano. Abanda nobe tale unge. Amanda nobe tale unge. Obi byose mwingina byose. Nalumba katule bobe bato kokoko. Tule yobe bonde kokoko. Uweta kana. Watobo chichi na uilumbya tule. Tule yobe longo kokoko. Nalumba katule yobe longo. Yatuma bika ete bino bile mu echwa. Tule mu obindamina. Tule mu ohanja kuluma ngwete mano. Lumbaka twike biule. Inde bochunde bo oto ele tata. Nanye mwa oto ele. Ibe chu bose te yobe longo. Twaila keke na tu asa tuihanja kulobe. Wachelela, wachelela, wachelela. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ndiyo, tuna furaha kubwa ya theme yetu ni kushukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Ni mkutano wa kushukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo aliyofanya kwa ajili yetu. Na hiyo tunasoma katika kitabu cha Zaburi 124 mstari wa kwanza hadi wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ni wakati wa kukaribisha wageni wetu. Basi tutaanza na wale ambao wametoka mbali. Kama hapa kuna watu ambao wametoka Burundi, wanaweza kusimama ili tuwapokee katika jina la Yesu. Watu wa Burundi, tunaona hakuna. Tunakaribisha watu kutoka Amerika. Kama wako hapa wasimame ili tuwakaribishe kwa jina la Yesu. Watu kutoka Amerika, kwa sababu wanakuja huko, wakati wanafika hapa kwa wingi. Sijue, nawaza hakuna, labda kuko wale ambao wangali njiani. Watu kutoka Ulaya kama wako hapa wasimame ili tuwapokee kwa jina la Yesu, na vile vile wasalimie mkutano. Watu wa Ulaya, Europe, tunaona hakuna. Kama Mireille haiko hapa? Hajaingia bado. Ndio. Watu kutoka Australia kama wako hapa wasimame ili tuwakaribishe kwa jina la Yesu. Ndio, wako watu wa Australia.
Tunaona wako. Ndio tunakaribisha watu kutoka Tanzania. Hatujue kama kuko watu ambao wako hapa ambapo wametoka Tanzania kuja kuhudhuria mkutano wetu pamoja nasi. Tunaona hakuna. Ndio tunakaribisha watu kutoka Uvira. Watu kutoka Uvira. Watu wa Uvira. Wandugu ambao wako hapa ambao wametoka Uvira. Ndio, karibu sana. Karibu, tumeona. Ndio tuwapokee kwa vigelegele kwa sababu wamejitoa kabisa. Na Bwana Yesu awabariki na awe faraja kwenu. Haleluya. Ndio mnaweza keti. Ndio tunakaribisha watu kutoka Lulenge. Tunaenda masekteri yetu, sekteri zetu. Watu kutoka Lulenge kama wako hapa wanaweza kusimama ili tuwapokee kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Ndio tunaona Walulenge hawajaja, hawajafika bado. Nawaza wako njiani. Watu kutoka Nganja, watu kutoka Nganja, watu kutoka Nganja. Ndio tunaona wamama pale, ndio mpepe mkutano. Haleluya! Ndio wamama wa baba. Basi karibu tena katika mkutano wetu wa Ubembe Conference, mkutano ambao ni wa kushukuru Mungu. Ndio watu kutoka Tanganyika, sekteri ya Tanganyika. Watu kutoka Tanganyika kama wako hapo wasimame ili tuwapokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye Bwana na Mwokozi wetu. Ndio, karibu, karibu, karibu tena wandugu, tunawakaribisha kabisa. Basi mketi na Mungu awabariki kwa ile hatua mmefanya kutoka kule mbali nyinyi nyote kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio tutapokea watu kutoka Itombwe. Itombwe. Watu kutoka sekteri ya Itombwe. Ndio Itombwe hakuna, wayafika bado. Ndio labda wangali njiani. Ndio tunaona hakuna. Basi tutaendelea kupokea watu wa sekteri ya Mtambala. Ndio watu wa Mtambala, tuone watu wa sekteri ya Mtambala. Nawaza ndio wako wengi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hamsimame kule? Naona hamupendi kupepea Yesu Kristo, hamupendi kupepea mkutano. Haleluya. Kubwa zetu ambao wako hapa, ndio tutaanza na watu wa sekter, watu wa komite wenyewe wanatumikia ICRM. Tutawapokea wale ambao wako mkomite wanatumika tumika. Ndio komite ya sekter Mtambala iko hapa, wale ambao wanasaidia hapa wa sekter Mtambala, watu wa komite ndio tunaona wako. Ndio, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu awabariki sana. Ndio tunaenda asalimie mkutano. Ndio, labda una neno.
Mkutano tunawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tumekuwa hapa kama vile wawakilishi wa mkuu wa shirika letu na tena ndio president wa SEA. Ametualika tuwe pamoja nanyi na tumetii hiyo amri. Mungu atusifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuna ni yeye anasimamia na tuna Monseigneur Echa Eria Lobadi, yeye atatulisha neno siku ya leo, anaweza kusimama na asilimie mkutano. Basi karibu, amejitoa kabisa.
Bwana asifiwe. Na sisi tumetoka Uvira jana katika hali ngumu, lakini tumefika. Bwana asifiwe. Leo kuna neno nzuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio wengine tutawakaribisha labda magharibi na kesho, kwa sababu watu wengi.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna
Nzima ikatarajia ipokee sanduku hiyo. Wamalaika wane ndio walikuwa na hiyo sanduku moja tu. Walipotembea na sanduku, Waamerika wakapenda ishuke kwao Amerika. Lakini wamalaika hawakuongozwa ishuke Amerika, sanduku la agano la Mungu na ulimwengu, ajili ya siku za mwisho, ajili ya kuandaa bibi harusi. Wazungu wakatamani ishuke kwao. Wafransa, Waingereza, Wabelge na wengine Union Européenne. Haikushuka kule. Asie ikapenda ishuke kwao, haikushuka kule. Rusia ikapenda ishuke kwao, haikushuka. Washinwa wakapenda ishuke kwao. Akaona yule niko nasema ni Alain Moloto, ni mtu wa Kinshasa ameshafariki, si Mbembe. Amena. Akaona sasa imekuja Afrika. Hiyo ni sanduku la agano la Bwana na mataifa ajili ya siku za mwisho, ili ashushe nguvu zake za injili zitakazoongoza injili ulimwengu mzima, ili kanisa liamke na watu waone nguvu za Yesu Kristo na kanisa linyakuliwe. Kila kontina ilitamani wao wapewe kazi hiyo, kwa kuwa Israeli wao walimtupa Yesu. Yesu akasema okay, bakieni kwanza, nitaenda fasi nyingine. Sasa hiyo fasi inagombaniwa ulimwengu mzima tayari. Akaona huyo baba imeshuka Kongo. Bwana asifiwe. Afrika kwanza, Afrika. Afrique du Sud inapenda ishuke kwao? Hapana. Kenya inapenda ishuke kwao? Hapana. Rwanda inapenda ishuke kwao? Hapana. Tanzania ishuke kwao? Hapana. Burundi ishuke kwao? Hapana. Uganda ishuke kwao? Hapana. Kule Egypt, Misri ishuke kwao? Hapana. Akaona inakuja katikati ya ulimwengu ya Afrika. Kongo Brazil kawazi itashuka Kongo Brazil. Angola. Akaona inashuka Kongo. Wa Bwana asifiwe. Sema amena. Shukuru Mungu. Ambia Mungu asante kwa kuwa umechagua Kongo. Asante. Tunakutukuza Mungu. Tunakushukuru kwa kulipenda Kongo. Amen. Kongo nchi kuu, nchi Mungu ametia dhahabu za hali ya juu. Yaani hii Kongo utawaza ni shamba la Edeni. Kwa kuwa ulimwengu mzima kwa leo inagombania utajiri wenye uko katika nchi ya Kongo. Wanajiuliza, Mungu amefanyaje kutia hivi vitu yote Kongo? Tena Mungu anakuja Kongo, analeta agano la sanduku la agano tena Kongo. Kongo. Sasa Kongo ina nafasi nyingi na province nyingi. Hatujui sasa province gani. Haleluya. Amen. Si mungesema hata na sisi ije kwetu, inakuja Kongo. Kongo ni vast, ni kubwa. Nitembee bwana kidogo. 145 territoire. Sa territoire 145 ndio Kongo. Sasa kila territoire nayo inagombania ije kwetu. Ije kwetu, eh? Haleluya. Ije kwetu, eh? Kinshasa ije hapa Kinshasa, wewe ni capital, sawa. Bas-Congo ni Bas-Congo, eh? Kwabo na Kimbangu ndio wapi? Hamjui, hamna jiografia ya Kongo. Kwabo na Nkamba, eh? Nkamba itakuwa hapa inaitwa Cité Céleste. Cité Sainte. Ije huko. Mungu akasema.
Kasai ikuye Kasai. Anaona inatembea. Sasa yeye mwenzetu aliona inaanguka Kongo tu. Akawaza labda ni kwa Kinshasa, kwamba sawa, tungoje. Sasa na sisi sasa ningana leta kwanza mjue kwanza kidogo, eh? Alafu tuingie ili mpate kujua kumsifu Mungu. Unapaswa ujue utamsifu kwa kitu gani? Kwa matendo gani makuu amekutendea? Alafu sifa zenu zitakuwa za kweli, hazitakuwa za kupapasa papasa. Utakapoelewa utasifu Mungu na kumwabudu kwa kweli na kiroho. Amena. Sio kusifu tu nakuja na teoloji, sifu principe numero 1. Hapana, hapa tunakuja na teolojia kiroho. Haleluya. Amen. Amen. Siku moja tu kwenye mkutano wa Ubembe Conference, tulikuwa pale Kadafi kwa 2021, 21, mwezi wa 8. Ule baba tutamsema baadaye, tutasema tu. Mwezi wa 8 kwenye Ubembe Conference, baba mmoja anaitwa baba wetu kabisa Gideon. Nani alikuwa pale siku ile? Gideon. Kaichobo obenwa lungwa ushuhuda wa Gideon. Abinwa bai. Hey, tamwa uda totende bino. Hey, mozo anja kola Mungu bile. Mwapasha mu engelichibwe bitangacha bibo eta mwene ombe. Mumanye kama tumocho anja kola mwene ombe. Butangomanya ngira ya ulimwengu mzima, isobolwa la Mungu, isobolwa la Mungu. Kama wasobolwa, omanye wasobolwa kwanza, ujilinganishe kwanza na ulimwengu mzima. Nimeanza na ulimwengu mzima, sawa? Muone ukubwa wa matendo makuu Mungu amewafanyizia. Msiwaze ni haya mambo ya Baraka, ya wapi Kalunja tu. Mujue kwamba katika ulimwengu mzima, ikiwa hiki kentasema mwewe sisi tumekipewa, jueni kwamba ulimwengu mzima ulitamani. Haleluya. Amen. Sijasoma verse, nitaisoma. Ni hivyo Roho ananiambia nianze. Sasa nilikuwa pale nitakaanza soma, nasikia nabebwa, naingia. Niko ndani. Ninasema hivi, territoire 145 za Kongo zilitamani sanduku la agano lishuke kwao. Mwezi wa 6 mwaka wa makumi, tuanze tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka wa 2019. Kinshasa, mu kiwanja cha mpira, rais wa nchi hii munamjua jina, anaitwa Etienne Tshilombo Tshisekedi vile. Ndio rais tuko naye. Na asiyeombea mtumishi rais anafanya dhambi. Biblia inatuambia muombee walinzi wenu, viongozi wenu. Hatukuambiliwa tukana kiongozi. Ombea nchi. Tarehe hizo rais wetu akashikwa na unabii juu ya nchi ya Kongo. Naye tarehe hizo, nawaambia zote muziandike. Tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka wa 2019. Hamtakuwa mnakuja omba Mungu tu hamjui historia ya nchi yenu, jinsi inaendeka, mapatano ya Mungu na nchi yenu. Hamuko isolé, hamuko pembeni, muko katika nchi na Mungu ana programme ya ulimwengu, ya Afrika, ya nchi ya Kongo na ya tarafa na Na yako wewe sasa binafsi, hapana ya kanisa. Mungu ana programu na Siloam, Mungu ana programu na Methodiste Libre, Mungu ana programu na Kataf, Mungu yuko na programu na évêque kama vile évêque mutu. Mungu yuko na programu na mie kama vile mie mutu. Mungu yuko na programu na weye, na yeye ndio tunaita kanisa ya Ubembe. Haleluya, amen. Sasa kama uko kanisa ya Ubembe, jua habari za Mungu katika nchi yako na katika tarafa lako, alafu umtukuze. Tarehe ile katika stade, kiwanja cha mpira, president wa nchi ya Kongo akasema, Baba Mungu, nainua mikono yangu juu, utusamehe, samea nchi ya Kongo, tumefanya dhambi, tumefanya dhambi, samea nchi ya Kongo, tumekamata nafasi yako ewe Mungu. Pale ya kukuabudu wewe, Kongo inaabudu wanadamu. Na kweli Kongo ilibebwa kuzimu na Rais Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga. Yeye alisemaka hivi, kama ni kufanya agano na shetani ajili ya nchi hii, ninafanya. Shetani chukua nchi ya Kongo na akaimpa, lakini tarafa moja ilimshinda. Na ndio tarafa ilikuwa inaitwa zone rouge. Haiko zone rouge asemi ni vita. Oya. Oya. Ni zone rouge, damu ya Yesu inafunika hiyo zone. Na hiyo zone niwaambie, haleluya. Mitende tamushilokwe. Bobembe yolembwa na bajirani. Amina. Washiosaula. Mobutu kwa wakati wake alikuwa anasema le Zaïre, moins Fizi. Maana ile Zaire yote ilikuwa kuzimu. Fizi ikamshinda. Alikuwa anabeba vitu kuzimu. Shetani anamwambia uko vitu mbali unaona kule rouge. Iko nikitaki ikokota na pigwa. Mishale. Ah, sitaweza ile fasi. Mobutu akasema achana nayo. Akabeba nchi yote kuzimu na ikaenda yote. Huyu president mwenye tuko naye kwa leo akasema, Baba samea na kupatia nchi, tawala. Haleluya. Uwe mfalme wa Kongo. Kamata kiti cha enzi chako tia Kongo. Haleluya. Tarehe gani? 23 mwezi wa 6 elfu mbili ngapi? 19, ndio siku president wetu naye akasema, Mungu ki nchi ndio hii, chukua. Uitike usitike, alipana kwa Mungu. Haleluya. Na Mungu hata hesabu makosa yake ule baba alikuwa anangoja tu atamke ile neno tu kama president. Kwa kuwa president mwingine alibebea shetani, kukuja president mwingine aitoshe kwa shetani, ailete kwa Mungu, juu programu ya Mungu ipo. Na tunaitaka protocole d'État. Sijui. Ndio dize Mungu akitaka faa kitu, kuko agano kati ya ye Mungu na wananchi. Wananchi wa Kongo agano yake wamkubalie kwanza kuwa mfalme wa Kongo. Na mwata kubali haiko mie echa nina ando wacha ulo kama Tshisekedi tana wacha.
Betu esi alwilo a shetani na tumoomba. Walo ila mkale ben président. Longe tumoomba esi oto anye. Ta omo to anya. Ito Mungu amutula ombele ba président. Bali na abo acha bapashwi eta, ombeeni ajili ya rais, wana kazi, hata wewe uombe kama rais hajafanya kile kitendo. Na maombi yenu ikafika, rais akaomba, nchi ikawa hivyo. 2019, 2021. Haleluya. Amen. Tarehe 29, 30, 31. Mungu mbele ya pale, mwezi wa 3, mwezi wa 3, munisikilize, musikilize. Mwezi w'esatu mwaka wa 2021. Natenda byangine, eh? Okyo mwezi w'esatu. Hapana mwibelela okyo mwezi. Hapana ibelela okyo mwezi mu historia ya kanisa la Bubembe. Tafadhali. Kwanza naiberele mu tarehe oyo inda ya karatasi. Kale kidogo. Itangwibela karatasi. Ole mu tarehe muengeleche. Naibelela. Hii tarehe hii ni ya muhimu sana. Munakuwaga munaisherekea. Kuna mambo mawili yenye Mungu amefanya katika Ubembe. Si unaona Tshisekedi alishamaliza kuleta nchi kwa Mungu. Musikilize sasa kenye Mungu amefanya kwa tarafa la Ubembe, Fizi, Itombwe. Benye balikuwa pale mbele Tshisekedi hayatoa nchi kwa Mungu. Munikumbushe benye balikuwa ile siku watakumbuka hii date. Mlimani Rioni, tarehe 17 hadi tarehe 22 mwezi wa 5, 2010. Mungu akaita watumishi wa Ubembe, tukutanane Rioni. Mimi sikuwepo, lakini mimi niko mtafiti. Nifanye utafiti nijue yale Mungu anayotenda ili nimtukuze Mungu ajili ya tarafa letu. Huko Rioni, Mungu akawaambia, benye balikuwa hapo tarehe, mungali hapa, mnaweza simama tuwaone. Mnakumbuka hii date, eh? Msimame kwa nitasema kenye Mungu aliwapatia na tuko tunakitumikisha hapa. Mungu akasema hivi, tangu leo muniabudu hivi. Haleluya. Amen. Est-ce que muko mnanifuata? Mumuchangaine? Mumanye bitu. Tumukenga bitu bya Mungu bino. Tarehe 17 mpaka 22 mwezi wa 5, 2010. Watumishi wa Mungu wa Ubembe wanatoka huko na kule. Hii ninaona wamenipa liste hapa. Bishop Mastajabu Clément, Madame Léonie Mboto, Madame Tunza Ekochi, Mama Shimwenda, Révérend Sewase, Révérend Masona Christophe, Madame Na Echa Nyasa Stéphanie, Etungano Funganjia Pampaje, Évangéliste Afumbi, Madame Joséphine Ubanda Binwa, Madame Nyasa Rusia, Madame Lungwa Abwe, jumla 10 na watu wawili. Hawa watu waliitwa na Mungu. Mungu akawaambia, niwaambie tangu leo jinsi mutaniabudu nyinyi watu wa tarafa hii. Abecha Pungu, ombe ya Babondo. Amena. Amena. Chikyo tarehe icha luwanja Mungu aikobula utulo betu ba chino suku. Alwikobula mase, Akibe chwa chilusuku chicho tarehe oucho mkutano wa Rioni itu mtuko ya Rioni, ule ni mlima wa Bwana,
Kuna watu ngapi wako nafuata?
mlima wa maabudu, mlima kwenye Mungu ametupatia namna ya kumwabudu.
Na biko na comment. Wanasogea sana huko.
Sisi Wabembe, sisi watu wa huku, anajiita Mungu wa Wabembe.
Na mimi
Mwenye iko Mbembe, msiwaza iko wako wewe, kuwa tu katika tarafa hili, baraka hizo umeingia ndani au kujileta mwenyewe. Usihuzunike na Ubembe. Siku tunaitwa Waisraeli, huko Muisraeli wewe kwa kweli ingia katika ile agano la Mungu na Israeli, ukaitwa na wewe mtoto wa Ibrahimu. Problem iko wapi? Mungu anachaguaka mtu wala kabila moja, anajidhihirisha ili iende. Tarehe hizo munisamee niwaambie hivi vitu, kwa kuwa tunakuja, Mungu anatuomba tumtukuze, tumsifu. Sitawapatia habari Israeli ikaenda ikapunguka ikarudia. Tatuli Israeli tule mobembe. Tunetu Biblia déjà Mungu abutukabila make makambo mamutungu. Batu manga mucho mkutano tabamu manya tumuya ule tumusaka ule. Napasho ni mubwele. Haleluya. Ianja lulu lusuku abecha pongo ombe ababondo. Taule ungewa tabu chaanya uwanja wetu ombe wa babondo. Eske mbondo tano mumwami ano amwami ombe wabumba ese nikolo ayanjale ombe walobitete omolombola le mitete bile mwene la kitete leho. Mfalme, mwami, chef de secteur, administrateur du territoire, alors quoi tena, administrateur du territoire, maire de la ville, batu bote ba nyumba kumi banani beko katika ardhi hii. Mungu alijitapa, ardhi hii ni yangu, akamaliza. Na mpaka leo tuko tunaabudu Mungu wa Wabondo, aliye Mungu aliyeumba nchi na dunia na yote. Anapojiita Mungu wa Wabondo na Israel itii kwamba Mungu leo anaanza jitapa Mungu wa Wabondo na Israel, naanzia Israel itii. Ni wakati wetu. Kanisa litakaponyakuliwa naye ataanza kazi yake tena Israel. Ataitwa Mungu wa Israel vizuri, kwa kuwa atafanya kazi kanisa likinyakuliwa. Lakini sisi kwa leo Mungu anajitapa ombe wa Babondo, tenda ombe wane, ombe wa echa, kila mtu aiange. Ukipenda ufanye, ukipenda uache.
5 giga kinaisha. Ande
Wabo uyanja ombe wa Babondo, obole mterritoire afisi, obe Mfulelo, obe Mushi, obe Beni, ole Mbondo.
partage. Ramsey utamuita, utamwambia tumepartage connexion.
Omeso ma Mungu. Tukutanani. ICRM ikakusanya mchango. ICRM hii ikatii kamata pesa ikatuma watu kwenye Mungu alisema. Kule kwenye Mungu aliwatuma walienda wote, hawakwenda Rioni, wakatumwa Alembelembe. Rioni tulipata nini? Rioni tulipata nini kwa Mungu? Maabudu très bien. Bwana Mungu mnajua, ndugu yangu. Mungu mnajua kile Mungu alitupatia. Rioni tumeambiliwa Mungu wa Wabembe kunisifu hivi, na mnavifanya, nashukuru. Kila siku mnavifanya. Je, makanisa yetu tunavifanya? Je, kanisa zetu? Hata mimi kanisa yangu sivifanya. Sidegai. So kana mimi napata shida. Biko vinaishia tu hapa. Hapa hapa Bope. Tangu leo Siloam abudu hivi. Na hata kanisa yangu sawa? Na wengine sitawataja. Kwa kuwa ni oda ya Mungu. Rioni na mnatii. Akashanje. Enendeni Alembelembe. Alembelembe ni mahali gani? Ndipo mahali kwenye Injili iliingia katika tarafa Ubembe. Mwinjilisti kutoka Uingereza ni kule amekaa, na ni kule ndio Wabembe ndio watu wa kwanza walipokea Injili hapa mtarafa la Fizi, na wakaacha kila kitu, wakatubu, wakaamini. Na Mungu akasema okay, kwa kuwa mmeharibu vyote, ninawachukua, ninawaamini, ninawakubali, nitafanya agano na nyinyi na watoto wenu na wajukuu na ukoo wenu wote. Alafu agano zao na Mungu hazikuandikwa. Sasa Mungu akasema hapana. Ninawakumbusha kitu kimoja, Isereme tuna vitu vitatu tunavyotembelea ndani.
Yeye iko natembea.
Kitu cha kwanza ni unabii. Mnielewe, Isereme tunatembelea unabii, tunatembelea agano, tunatembelea na umoja. Sijui kama mlikuwa mnavijua. Unabii. Mungu amesema. Kama wewe unapinga unabii, hautajua kenye Mungu anasema, hautajua tunatoka wapi na tunaenda wapi. Kama haujue agano, agano, agano. Hey. Oh, tuli na alakano na Mungu. Wiki abalakano. Aesi kuna ijuu.
Tembeza simu pole pole.
Mungu akaleta watu tukaenda kule. Mungu akatuambia ninawaita huku. Kitu cha kwanza, Ubembe iko mtatizo, muombe. Kinshasa kuna tatizo inataka angamiza Ubembe. Tukaomba ili tatizo kule ikatoka. Deux, mkuye sasa tufanye agano na mimi. Mungu akafanya agano na Wabembe. Niko na hiyo agano hapa. Sijui kama wangapi wana hiyo agano ya Mungu. Agano ya Mungu ni plan ya Mungu. Mungu hataenda kinyume na hiyo plan yake. Basi. Mungu hawezi enda, Mungu hakuwaga anajivuruga. Akishasema mpango wangu ni moja, mbili, tatu, ukiomba kinyume ya huu mpango hauingii. Haleluya. Niko nawapatia kwa matière, nawapatia kwanza contexte, ndio vile mjue nyinyi ni wanani mbele za macho ya Mungu. Alafu nitawasomea sasa verse ili kwa kuwa tuna siku 7 monyo kwa kweli. Sasa ini waebwa nichuke maika nitengeneze mwingili byangene naluba bino be hata kandi mubuchi bwa luba naluba mbona unaimanya. Haleluya. Alafu Mungu akatuambia hivi, nawaita hapa nifanye agano na nyinyi na muiandike. Ikafanyika. Nitaisoma muisikie juu Mungu asitulaumu, tunakuya shukuru Mungu. Tusiende shukuru bimoya, tunaacha vingine vya muhimu. Sasa musikie kenye Mungu alisema agano iko naona Babembe, Babondo, yaani tarafa lote na Ubembe mzima. Nikisema Mbembe hata na wewe nishasema. Ilikuwa alembelembe tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka wa 2021. Mwene ombe Tata iko mkibembe, labda nitaisema mkiswahili tena kwa wenye hawajui lugha ya mbinguni. Mtakatala. Akishasema niko Mungu wenu. Sasa hii lugha yetu sio lugha yake. Mwene ombe Tata mbomba wa ese na ikulu, ombe ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Ombe ya Babembe, ombe ya Babondo. Twachwa ule bechu bana ba Babondo ite baechi yuma ngulu na tooma tutano twa Bubembe. Tuibi bino. Tuoma tuli ba diaspora. Mwakona nosoto. Mwene ombe Tata Mbomba wa ese n'ekulu. Ombe ya Ebulahimu, Isaka na Yakobo. Ombe ya Babembe, ombe ya Babondo. Twacha ule bechu bana ba Babondo ite baechi iuma ngulu na tuoma tutano twa Bubembe. Itombwe, pardon. Eleni. Ambese nobe, ite byo echile na bamasetu. Twashitenda bino anga watubungulela eto ese iuma mabo'o ma basombani netu. Ntuoma tunachi twa ese emweko na entema. Na anga watuhimiela mwami iuma eto elongo ya Babondo, wa onyemia na yobe mia eyose na olombola eno ese ubyo undake ube abecha Pungu wetu. Na anga watunyakela bwetu botonga bwatekelelwa na bachwa ilembo bose. Oshaibelela mbe welunga byose bya matelela, undoma na ubongwa. Bechu bana ba Babondo, twashilaela bino. Walombaka bechu tule bobe bana kokoko na yobe elongo kokoko. Na walombaka botonga bose bwa eto ese bule bobe na boambia yobe miambo yose. Na walombaka bechu Babondo tule bobe bacha bene bene. Tuambela ube na tuokubaela iyambe itenda mazabau ale aoso bochile ube. Twashilaela bino. Twashilaela bino byose mwingina china lya Yesu Kilishitu wetu Muluchi. Ibibyo. Amen. Nawaza wahubiri wa magharibi wataendelesha katika kitabu cha Zaburi 124. Nitasoma. Alafu Pastor Amos, Evangelist Amos atawapatia jioni faida za kumshukuru.
Ça passe?
Très bien. Tunasoma katika kitabu cha Zaburi. Zaburi, nimesema vibaya. Tusome Zaburi ya 124. Ni shukrani kwa ukombozi wa Israeli. Ninacho kitabu cha Neno, Biblia Takatifu. Labda wewe una kitabu kingine, peut-être hatutakuwa na maversets, hatutakuwa na namna moja, lakini ni vimoja.
Mstari wa kwanza, kama Bwana asingalikuwa upande wetu, Ubembe na aseme sasa. Kama Bwana asingalikuwa upande wetu wakati watu walipotushambulia, wakati hasira yao ilipowaka dhidi yetu, wangalitumeza tungali hai. 4, mafuriko yangalitugharikisha, maji mengi yangalitufunika. 5, maji yaendayo kasi yangalituchukua. 6, Bwana asifiwe, yeye ambaye hakuruhusu turaruliwe kwa meno yao. 7, tumeponyoka kama ndege kutoka mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tukaokoka. 8, msaada wetu ni katika jina la Bwana, muumba wa mbingu na dunia. Amena. Amena. Tunashukuru Mungu kwa kuwa mimi nimeanza tu, wengine wataendelesha. Nilikuja, kazi yangu ilikuwa tu kuwapatia changamoto ya kile kile Mungu alishatufanyia, ili watakaoendelea wapate base. Na kama leo tuko hapa, wenzetu wa Bukavu hawakukuja, wenzetu wa Goma hawakukuja, si mmeelewa? Wale wenye wanawatawala leo, siku alifika Bukavu alikuwa anasema siku mbili watafika mpaka Ubembe. Lakini hivi wao walisema na Mungu huko akatuambia hawataingia. Sasa cha ajabu, Mungu akatoa jeshi Ubembe, kuambia jeshi la Ubembe, msiwangojelee Ubembe, enendeni mkawangojelee kule. Amena. Nakumbuka mwingine aliyofanya hivyo ni Mbavu Moja, Mshibilemba na wazi. Naye wakati wa Balema walikujaka mubahari huko, wanapiga wanapiga, wakatamaliza Baraka kabisa. Mshibilemba akabararua, bakarudi, wakataka enda sawa waingililie Ruzizi. Ndio nilisikia ushuhuda wa nani, wa mtoto wake mwenye iko Kalundu. Okyo Mshibilemba Mbavu Moya. Sa alisikia Balema baisha kuwa njo Luvungi, wanapenda wakuye sa Fizi. Ndio ilikuwa problème yabo. Betu tukwa twikilwa kyo luju. Twandi kiyekilwa luno. Balema. Huyo huyo Mshibilemba wetu akasema tatolekebo hano, tuyobalekela ubi? Bilembo. Amina. Hekima ya vita Mungu aliyowapatia ajili ya mataifa maadui wanaozunguka Ubembe ni Mungu tu, na ni hiyo hekima inatupatia ujasiri. Na hii ni neno la kwamba maadui walizunguka, hawakupenda wasafiri wafike kwenye hekalu kuu, lakini Mungu amewatendea ishara, maadui hawakufanya. Na sisi leo maadui wameishia huko, jeshi lenu linaenda wa
Kamwachelela. Ikamola bilili mwana wikita. Ole anena mabe. Obe tuli mungwato ete. Ole momona yakana ile shindose. Abe ina mona pono yo benge. Leka lo wakyalwa ombe. Ombele no be obe. Iwalela, iwalela, iwalela. Nayo chiba ya aya kobe.
Alo. Tieta bile biyanga do do age ombe. Yo eh oh yeah.
Yo
Eh angibwe. Eh tumaje da da. Oh angibwe.
Nipa mwanga wako, wewe ni Alfa, katika njaa nikikuwa, wewe ndo mkate wa uzima, wanijaza Roho wako, wewe ni Omega. Katika giza nilikuwa peke yangu uliinuka, ukanipa mwanga wako, wewe ni Alfa, katika njaa nikikuwa, wewe ndo mkate wa uzima, wanijaza Roho wako, wewe ni Omega.
Peke yangu uliinuka, ukanipa mwanga wako. Wewe ni mkate wa uzima.
Yesu, wewe ni mkate wa uzima wangu, unijazaye
Wewe uzima wangu, unijazaye Mungu
nguvu, kwako wewe napata uzima.
Yesu,
Yesu, wewe ni mkate wa uzima wangu, unijazaye nguvu, kwako wewe napata uzima.
wewe mkate wa uzima wangu, unijazaye nguvu kwako wewe
Moyo wangu wakusifu wewe, kati jaribu wewe faraja, neno lako nalo lanipa matumaini ya kweli, wanitoa gizani Bwana, kati jaribu wewe faraja, neno lako nalo lanipa matumaini ya kweli, wanitoa gizani. El Shaddai.
Haleluya.
Ni jina lako haulinganishwi na chochote.
Zoruba na mawimbi
Dhoruba na mawimbi
sitaogopa, jinsi ulijitoa kwa ajili yangu, jinsi ulijitoa kwa ajili Bwana.
Wastahili.
Sifa ya ufalme wako Bwana.
Sifa na utukufu
Milele Yahweh.
milele.
Takuabudu Yahweh. Thank you, Jesus. Amen.
Yahweh.
Yes, amen.
Baba, weka mkono kichwani. Tunalia kwa Mungu jinsi mhubiri amekuja kusema, na Mungu wa mbinguni amesema tufanye hili kwa dakika kama hizi. Tunakwenda kuombea jeshi letu. Tunakwenda kumwambia Mungu maandalizi yaliyopo ambayo ina lengo la kuleta mtafaruko, matengano katika jeshi letu. Sisi kama Ubembe Conference, sisi kama taifa la Mungu, ambalo jeshi ambalo limesimamishwa ni Mungu amelisimamisha. Wazalendo ni Mungu amewainua, lakini njama za ibilisi kwenye anga yamefanyika mipango ya kuharibu. Lakini sisi kama jeshi la Mungu, taifa la Mungu, tunakwenda kumwambia wanaume, tunasema jinsi nishikacho kichwa changu, jinsi nilivyo kichwa cha nyumba, na hawa wamezaliwa kwangu mimi kama kichwa. Na mama anashika kifua anasema, mimi kama mama aliyemnyonyesha mwanajeshi huu kwa ajili uwe msaada kwa nchi yangu, nimepinga mipango yote ambayo imeandaliwa kwa jina la Yesu. Ni kifupi tu, tunakwenda kwenye maombi. Mungu Baba, Muumba wa mbingu na nchi, tumesimama hapa kusanyiko mzima ambalo ni kusanyiko lako wewe. Tumelifanya ni kwa mpango wako na una ahadi na sisi, na kwa agano letu, tazama, umetuinulia jeshi ambalo tayari umekwisha kuliinua na kuonekana kwa ulimwengu, lakini anga, ulimwengu wa giza umeliona na kupenda kuharibu mpango uliopo. Kama Baba, tumeshika kichwa kama tulivyo vichwa vya nyumba tuliowazaa hawa. Tunasema kwa imani katika Yesu, mtafaruko wowote, njama zote za kuharibu, za kuweza kuwatenganisha, tumezipinga tangu sasa, ni katika jina la Yesu aliye hai. Tumeharibu mipango yote inayokuja kinyume ya ushindi ambao umetutaidia. Tunapinga, tunaikataa, tunaiharibu kwa imani katika saa hii za jua kati tumeharibu. Asante sababu Mungu unakuwa mwaminifu kwa hili. Katika jina la Yesu tunapinga na tunasema amen.